Hello, hello guys, welcome to I Miss You Show. Naitwa Purity, mimi ndo host, niko na wenzangu hapa watajiintroduce.
Hello, hello guys, I'm Michaels. This is I Miss You.
Yoyo, hapa ni Hamisi hapa. This is I Miss You Show.
Vile tunaendelea na show, mnapeana comments by the way. Mpeane comments, tutasoma comments zenu, tukipeana pia sisi maoni yetu jamani. Sijui Eric ndo utatuanzia ama?
Maybe niwaambie briefly I miss you. I miss you hapa. On this show, it is all about mapenzi, tuseme tu mapenzi, of which it is not the current mapenzi, but it is something yenye imekuwa in the past. For instance, unaweza kuwa not necessarily kuwa apart from mapenzi, inaweza kuwa maybe a friend, mlikuwa mna catch up memories, because by that Purity, kama hapa campus, si unaona kuna that person maybe mkiwa first year mlikuwa mna vibe na yeye, but at some point kama sahii mko third year ama fourth year, unapata that connection yenye ilikuwa hapo mwanzo haiko.
Ili break.
Ama pia kuna this in family matters. Unaweza pata maybe kuna wale watu ulikuwa na bond na hao, but ikafika at some point due to one or two reasons ikaisha. So this show, it is all about wale watu wenye mmekuwa nao in the past, mmekuwa mkihave nini fun, but vile time ilienda maybe due to vitu zingine mkadepart. So hii show the main thing ni kuwaleta pamoja, ukuwe open, we explain, reach us vile mwenzangu hapa Purity amesema, reach us kwa comment section. Tutumie request, useme kuna mtu unataka ni connectiwe na yeye. This the platform.
We'll do that for you guys.
Yeah.
Sema tutapiga simu, mna link, mnaongea, vitu zinakuwa tu sawa.
Yeah, na pia kuna nini, kuna that chance ya kuifanya ikuwe anonymous. Si lazima kama unaona hutaki ikuwe public, unaweza ifanya ikuwe anonymous.
Si lazima mjulikane.
Yes, Hamisi, tuambie kitu.
Mtazamaji wa TVC 247, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kipindi hiki kinaenda hewani, na matarajio yangu kwamba mtakuwa mkiendelea kututazama na pia maoni yenu ni muhimu katika kipindi hiki. Mapenzi hapa tutazidi kuongelea mengi, mambo ya mapenzi, mapenzi kwenda mbele,
Mahaba.
mahaba, mahabuba huko. Hapa ni mahaba na mahabuba kwenda mbele.
Mapenzi tu, mapenzi namaliza watu huku nje. By the way, hii show iko tu open. Bado unaweza ongelelea mtu ulikuwa na crush kwake maybe. Unaona? Bado tunaweza connect muongee na haina shida.
Kama wewe Purity kukuuliza ushaikuwa na crush kwa mtu?
Hiyo ngumu kidogo, ngumu kidogo.
Lakini at some point huwa naonanga it is normal mtu kukuwa na crush. Unajua si wote ni binadamu. So kuna vitu zenye ni zilikuwa zinaitwa aje kule biology. Kuna ile najua si kwa biology ilikuwa inanipiga chenga kiasi. Kuna ile vitu sijui tukisoma pale ati zinakuwa ni voluntary ama zinakuanga je, kama hii tuseme mtoto kama ajui, like mtoto mwenyewe anaweza feel like hii ni chakula anakula, so uhitaji kumfunza ati ukiweka kwa mdomo ama kublink.
Ama kublink, vitu kama kublink ukimpoint.
So yeah, tuseme kama nini crush ni kitu yenyewe
Ilikuwa involuntarily, I guess. Inakuja tu
Inakuja
inakuja tu like
automatically.
normal, automatically tu.
unakula tu umeona tu mtu hivi unaanza kujisahau sahau tu hivi.
Uko na crush. Eric uko nayo. Uko na crush wewe.
Of course crush yako. Ama unataka kumjua?
Tutamjua tu. Time itaonyesha tu kila tutaongelelea tu. Show iko tu hapa na sisi every Tuesday 5 to 6 o'clock.
Yeah.
Kuwa tuned in. Pale YouTube tuko live pia, subscribe, comment and share tu, tuta appreciate tu.
Yeah, na guys msisahau hii show itakuwa pale TikTok, YouTube, Facebook vile Purity amesema at tvc247, usisahau kuweka dot then Kenya. From there utakuwa tu unapata mambo tu mahaba tu hapa na pale.
Naam.
Exactly.
Usisimuliwe na mtu, sikiza wewe mwenyewe.
Yeah, tu hapa sasa ukiingia tu ni upate kitu kama ni rumba yako ama ni music gani inaenda na nini.
Na mapenzi. Sasa hivi unajua bongo inaekanga mapenzi na kuwa lively. Bongo na Kenya na R&B sasa ime evolve like. Sasa hii ina
Like unajua ukiangalia kama kuna ile wakati ya huu msanii anaitwa Jay Melody, those kwangi fan wa bongo sana. Lakini ukiangalia kama Jay Melody ile wakati ile ndo muda inajua nyimbo kama zile saa kama ile sawa nakupenda na ile nakupenda. Sasa unajua show kama hiyo unapata nyimbo kama ile ikichezwa, pata memories, unaanza kukumbuka.
Zinakuja tu.
Akumbusha tu. Uko tu hapo nakumbuka, jamani, hii lyric bado ina relate na mimi aje.
Zinajileta tu zenyewe.
Kama inakugusa, ni kama ni wewe inaongelewa.
Kuna ile mpaka
Inaamsha hisia zenye zilikuwa zimekufa, zimekuwa zimefunikwa.
unaona ni kama msanii amekuwa personal, anakuattack.
Bana.
So maybe Purity unaweza tuambia leo tumepangiwa mambo gani sasa in I Miss You?
Leo in I Miss You tunaongelelea like majority ya wasichana ama wanaume, unapata mtu amemove on, ako kwa relationship mpya, but unapata bado anafikiria relationship yenye ametoka. Na ukiliangalia mostly hizo relationship ametoka, maybe ilikuwa toxicity, like ilikuwa na ile toxicity yenye ilikupush hadi ukatoka huko, lakini bado uko na ile part ya heart yenye bado inamuhitaji back. Sasa tunataka kujua mbona mtu bado kuanga na hiyo urge ya kurudi kwa hizo relationship mostly. Yeah.
Maybe on my side, apart from kukuwa na that, tuanze kusema ni ile maybe Hamisi anaweza tusaidia kuexplain like toxic ni which kind of toxic yenye inaweza kuwa in a relationship.
Hamisi, tupe
Tuone for instance kama vile Purity amesema, unaweza pata from the start of which unaweza pata kuna ile msee maybe mkianza kukuwa na bond na msee, unapata kuna zile green flags zinakufanya una fall na mtu, but at some point mkiwa pale unapata kuna hizo traits zenye zinakuwa kama red flags, of which hiyo vile amesema vile leo tuna discuss hiyo mambo na toxicity, ni
Mm. Mm.
kwa toxicity.
toxicity. So maybe utuambie ni which kind of toxicity yenye inakuwa in a relationship yenye inaweza fanya msee amove on, ama akiweza pata msee mwingine anaamua tu ashike tu na yeye akusahau, of which tutakuja to discuss na kama ame move on na huyu msee, mbona tena arudi aanze kumiss this person, na kama alikuwa maybe after sharing out kwa friends, family, wakamuadvise the only thing unaweza fanya ni kutoka.
Ni kutoka.
Because actually kama sahi campus ukiangalia relationship mingi, hiyo mambo na kukua toxic nini, mambo na toxic kukua ina relationship imeaffect watu, ama unapata kuna watu wengi sana wanapitia hiyo vitu but ile kuiexpress imekuwa ngumu. So Hamisi, maybe tuambie.
Wamenyamaza tu nayo.
Kwa toxic unajua inaweza kuja kama mtu amekuhurt, kama mtu maybe anaweza kuwa amecheat, unaona? Itakuhurt, si ndio? Lakini sasa utaamua kumove on, si ndio? Kwa sababu huyo amekucheat. Lakini kwenye utaenda maybe huyo maybe hadi ni professor zaidi wa kucheat, unaona? Sasa unaanza kufikiria, hey, si heri ningebaki kule, unaona? Badala ya kuwa umove on, unaona sasa unaanza kufikiria na unaanza kurudi tena kuanza kuongea na
The way
Ule ex.
ex, unaona? Kwa hivyo hiyo cheating inaweza kuumiza, lakini ikikuumiza unaenda kwa mwingine unapata ni professor ambaye amebobea huko zaidi, unaona? Hadi kwako
Ameivia hiyo sekta kuliko wenye umetoka kwake.
unaona anatoka Sunday anakuja simu yake huwezi shika, ukishika mnakosana.
mtu una miss maybe Purity.
Nilijua tu. But sasa story of another day.
Okay, mi hata sijui niseme nini.
Wewe una miss mtu, ukubali. Kataa.
Lakini so unajua uzuri tukianza show tulikuwa tumesema I miss you itakuwa part of nini mapenzi.
Kataa.
Inaweza kuwa nimemiss mtu in a family way.
Yenyewe ni ya family, wacha tuseme.
Yezi
Lakini mambo yako tunarudi kwako. Hamisi atuambie amemiss nani and why. Mbona?
Sawa, haina shida.
Hamisi tuambie.
Tuambie. Tuambie.
Kuwa nimemiss nani? Mimi nimemiss watu wa kwetu.
Ah, unajua hapa tunaongelelea relationship.
Atulia, si unajua si
We mwisho kuongea na watu wa kwenu ilikuwa lini?
kuongea last week. Kuongea kwa simu lakini sikuwaona. Kuwaona ilikuwa mwezi wa 4 huko nyuma.
Lakini so sasa umewamisi kivipi, like hiyo kuwaona ama the kuona part ama ni kuona tu?
Unajua kuna ile family bonding ambayo mtu anakuwa nayo.
Yenyewe.
Huyu msee amejitetea sana.
Ni mjanja.
Sikujitetea.
Lakini mimi na relate juu kuna family bond.
Sikujitetea.
Kuna bond fulani
Kuna ile family bonding mtu mmezoeana alafu ghafla mna break hivi.
mna break tu juu ya masomo.
Unajua mnataka mseme niseme mambo ya sema nimemiss haya, siko sawa.
Ex.
Ex tuachane.
Lakini si tulikuwa si
Ex hanuniwi. Hiyo ni kitu yenye iko, si ndio?
Alafu afanyie nini tena?
Lakini kumiss, mtu unaweza miss ama ukose kumiss. Inategemea na venye ile tulia.
Mbona uko varied, Hamisi? Hamisi, mbona uko varied? Kama una mix wako una miss.
Inategemea na venye mliachana. Unaona, kama mliachana vibaya, Sana sana huwa hadi hutamiss.
Lakini hasa nikuuliza Misi, like kumisi mtu, is it the part yenye mliachana ndio inafanya umisi ama the actions zenye?
Mimi tuliachana kwa uzuri.
Si ni the moments ama Purity
Sasa
I think ni
inatoka
action.
bond mlikuwa nayo na moment
si ni ile
Hizo moments
mlikuwa mna share.
moment mlikuwa na mtu.
zinaweza kuwa zilikuwa, unajua kuna moments zingine zilikuwa mbaya, zingine zilikuwa nzuri. Hizo moments zenye zilifanya mpaka mkaachana.
Lakini mbaya ni hiyo tu ya kuachana mostly.
Like unajua kuna zile moments tuseme, lakini sisemi ati
Mm.
Eh, wewe sema tunakuelewa, wewe mambo yako ni complicated, tuseme.
okay, kuna zile moment tuseme ushaona kama kuna this guy unapata maybe mlikuwa somewhere na mtu wako, alafu kibahati mbaya ukapata mkashikwa na polisi hiyo of which ni a bad moment yenye iliwapenia, but unajua such kind of moment unapata like that time mlikuwa pamoja mkapitia hiyo shida pamoja, alafu ndo mkai overcome.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo ni a part yenye hata kama ni mbaya but unaweza kuwa una miss mtu.
Mm. Lakini kuna zile mbaya ambazo ziliwafanya mpaka kama ni mpenzi wako mkaachana, unaona?
Unaikumbuka. Hiyo sasa ni ya last moment tunaweza sema, lakini pia yeye zifanya usimiss.
Ni sawa, unajua last moment zinaweza fanya.
Yeye zifanya usimiss.
Ah ah, hapana, kuna last moment zinaweza fanya mpaka mtu ukawa ufikirii mtu kabisa, unaona?
Acha nikwambie Hamisi. Kweli.
Si unaona? Beginning mlikuwa vizuri, si ndio? Lakini sasa mwanzo haimaanishi mtakuwa na mwisho mzuri. So, unajua mwanzo mnaweza kuwa mwanzo mzuri lakini mwisho ukawa vibaya mpaka ukawa hutaweza kumbuka.
Hauwezi funika hiyo chanzo cha kuachana, kuifunika hizi vitu mzuri mmefanya pamoja.
Lakini ngoja ngoja.
Sijasema eti vizuri, eti kufunika hiyo mambo mazuri yote mmefanya.
Mm.
Kuna zile moments zenyewe unaweza ona mtu anafanya ukasema, "Hey, hii moment nilifanya na mtu fulani," unaona?
Mm.
Hiyo unaweza kumbuka. Lakini kuna ingine unaweza ona mtu anafanya, wewe ulifanya na mtu wako, unaona?
Mm.
Sasa ikawa vibaya, sasa unaona ai, hii haiwezi.
Haiwezi.
So hivyo unajaribu kusema like kuna ile the negative thing yenye mtu msee akiweza fanya tu hivi pap mnaachana na yeye.
Mimi kivyangu mimi unaweza fanya kitu na tuongee tuelewane, unaona, na mambo yakuwe sawa, isipokuwa tumeanza kuongea na hatutaelewana, hapo itabidi tutachana kwa sababu hatuelewani. Unajua kila kitu inaenda na makubaliano yenye mmeweka.
Lakini wewe Purity una nini unakubali statement like for instance kama mko na mtu in a relationship, as in tuseme kuna ile mtu anaweza amka leo akwambie kama tuseme kama we na Hamisi mnapendana, so sijasema
Mm. Mm. Hata ukipendana ina shida.
lakini siwezi jua behind the camera. Sasa iko hivi, kama tuseme kama nyinyi na Hamisi ni wapenzi, alafu itokee, unajua iwezi kuwa kama unajua kuna ile wewe mwenyewe unaweza ona kama Hamisi alikuwa red flag.
Noma. Mm.
For instance, unaweza kuwa umefanya kitu wrong but upata Hamisi ameamka leo asubuhi tu anakuandikia message anakuambia, "Purity, sasa unajua mimi vile nimeona mambo haiendi vizuri, tuachane." Alafu pia kuna this part unapata mtu anasema that kama mtu anataka kukuacha, kuna hii point unapata msee like amki tu akwambie ama ile mtu anakuambia leo ati tumeachana, hiyo si kitu, sio kitu hajaanza kuifikiria leo.
Obviously.
Inaweza kuwa kuna vitu zenye amekuwa akiona, mi ana assume, anaona kama maybe akipika unaonja mboga hapo na yeye hapendi.
Mm. Mm.
Unaona?
Unajua iko hivi, unajua iko hivi, mtu
Lakini mambo kama hiyo ni ya kuzungumza. Hamwezi achana tu ati kuna kitu yenye tu moja yenye ataona yenye itafanya a decide hivyo. Usiniambie ati chakula ama vitu petty petty zitafanya mwachane.
unajua mtu before amue kukuacha, wewe amekuacha kitambo before akwambie.
Mm.
Hiyo ndio. Kwa hivyo alikuwa anangojea tu kitu kidogo ufanye hivi. Hadi aki make sense, wewe unaona i make sense, lakini yeye kwake anaona ina make sense.
Aifanye excuse.
Sasa kama umeonja chakula, anasema mnakosana.
Ni hivyo.
Sasa kuonja chakula.
Hata yenye inakaa tu petty.
Like kuna wengine ataona ni ulafi, mbona uanze kukula chakula before hivi?
Yaani
Lakini vitu zingine unajua zi make sense. Mtu wako hata mfaa muelewane mapema, ujuanga anakula ama mingi ama akuli mingi. Vitu zingine mkuzoeana na kujuana tu vizuri, kubond mapema mjuane. Sasa yaani kuna unaweza mtu juu ya kuonja chakula.
Haya, sasa of which
Una
lakini acha nikuulize sasa, we kama mtu akienda ile the introduction stage, tuseme Purity nimemake date na wewe for the first time, ni vitu
Yeah, hiyo nayo ni petty. Tena tunataka date na mimi.
no,
sasa si nini hapa, sasa unataka ama oi, kwani unataka nipange na Hamisi?
naona sasa.
Basi nimenyamaza, panga na mimi. Panga na mimi.
Tuseme kama tumepanga date ya nini na wewe for the first time, ni vitu gani huwa una expect?
Mm.
Na ukiona unajua kuna ile hata before tuanze kupanga date tuamue tunaenda tuna meet hotel fulani, tunaenda kumeet tuseme hata Seasons ama wapi.
Mm. Mm.
Kuna we mwenyewe kuna ile unajua this guy hata kama tunaenda date kuna tick nitaenda hapo na yeye.
Mm.
Sasa ni vitu gani zenye mtu anafanga na anaexplainia mtu zenye unajua some of these things mtu akiambia mtu mimi na behave hivi na hivi, nataka msee ako hivi na hivi, Of which tuseme hata watu wakikuja kuachana, those are such things zenye zinafanya kama huu vile aliambia msee amfanyie hizi vitu about yeye vile anataka, ndo zinafanya akuwa na miss huyu mtu.
Mm.
Hata kama ata move to another relationship. So ni vitu gani zenye msee anafanga ajua about the other person mostly, ama hata kama si the whole person, but ni vitu gani zinakuanga important
Juu hiyo first date ama generally before mwanze kudate?
kama first date, for instance, kama wewe on girl side unajua kwanza.
Lakini according to me, mimi na feel tu msee akikuwa tu gentleman, like kuna chair theory, like ukifika kwa hoteli atakusongeshea kiti, akufungulie mlango, akubuyie flowers mara ya kwanza. Hizo ni signs tu, unaona? Hiyo inakuwa tu tano na hata unaona tu jamani, nilibag jamani, nilipata mtu. Unajua hiyo hata si rahisi yote red flag juu ushamuonesha wewe ni gentleman.
So tayari wewe unasema tu hata nikitoka hapa na flower tu hapa hivi nitakuwa nitakuteka.
Kuja tu na flower na gari unifungulie mlango.
Hiyo iko sawa.
Unaweza niteka na uvae tu smart.
Hivyo hivyo msee akikubuyia flower kesho yake akuache tu, moment yako tu utakuwa una miss, unakaa tu hivi unasema
Sasa unajua lazima
Umemiss tu
hey,
hiyo pia kuna venye kuna feeling yake tu.
maua.
Alafu upate ni mara ya kwanza ndo unafanyiwa hivyo jamani. Unaniambia huwezi kuwa unakumbuka hiyo moment.
Ushaipokea flower
Eh, na ngori.
ama?
Sasa unasema maua na hujaipokea.
Ah, lakini sasa mimi nasema hiyo like hizo first dates nini hizo zinaweza kuwa tu turn on kwangu. Like mtu akiweza nifanyia hivyo jamani.
Eh.
Mimi naweza kumbuka. Naweza kumbuka tu. Naweza kumbuka hiyo moment vibaya sana, si uongo.
So na ni kitu gani tena yenye msee anafanga ajue ile apart from maybe ajua maybe flower tunaweza sema ni ile ni kama ni part of, si flower hiyo ni gifting, tuseme ni a love language.
Mm.
Sa msee anaweza kuwa anajua huyu dem love language yake ni gifting, of which kama this guy atakuwa na kugift akikuacha ndo hivyo wewe unazimia.
Kugiftiwa.
So apart from hiyo ni kitu gani ingine yenye msee anafaa nini ajue?
I think masculinity, like mwanaume kwa kutukua masculine, like kukuwa tu a man himself. Kuna vitu zingine zenye mwanamke tu una feel tu mwanaume anafaa tu akuwe tu mwanaume. Sijui niseme kama
Usitaje watu wasijue.
sasa unafikiria jamani ya miss, unaniharakisha nini? Akili yangu inafikiria tu polepole jamani.
Like ama nikupee mfano moja, like kusema masculinity, is it ni kama kusema huu mtu unafaa ni kama ile at some point anaweza kuambia hii kitu, maybe kama umekosea anaweza kucorrect in a rightful manner, ama itakuwaje?
Hii I think ni inafaa kuwa tu mutual na relationship. Demu anaweza correct mtu wake, pia boy anaweza correct manzi yake. Iko tu mutual. Masculinity nasema ni kitu kama kuna kazi zingine hata mwanaume hawezi taka tu fanyage kwa nyumba. Akuwe tu a man himself. Kama ni kuprovide anajua hii kitu mimi ndo nafanya. Haina haja niendelee tu kubishana na manzi yangu na mimi ndo mwanaume kwa hiyo nafaa kufanya hii. Unaona? Eh.
Okay, so tukuje kwa mada ya leo, I miss you.
Yeah. Eric. Tunaanza na Eric.
Niulize.
Eric, tuambie una miss nani?
Na miss watu wengi.
Ah ah, relationship wise. Sasa hataki story za family. Hamisi alishatoka hiyo story, alishaipiga chenga tukanyamaza.
Sasa bora mimi hutaki niseme
Hamisi atuambie Eric
Ah, ah, mi si nimesema nimemisi mpenzi wangu na imeisha.
on the family side.
ai kitu tumekulazimisha, ulikuwa umeanza na familia.
Ah, ah, unajua tulikuwa tunaenda polepole.
Kweli?
Lakini sasa unajua tukianza show tulikuwa tumesema aje hakuna the kama mambo na current relationship.
Nilikuwa nimetoka kwa familia
Ah.
Hapa tunaongelea the past things.
Ah.
in the past.
Unajua tunaweza kuwa tuna convince Hamisi hapa, kesho yake kwa yeye ndo tunapiga Ero TVC 247. Tunaongea na Purity, kuna msee hapa ametupea na
Eh,
Ah!
line yako ya simu, anajiita Hamisi.
noma.
Inaweza kuwa tunapatanisha watu.
Ah.
Sasa Eric ndo atuambie.
Au mnaona aje?
Who do you miss and why? Why do you miss them?
Sasa unajua saa shida ni ile huwezi nini si huwezi taja mtu kama
Usijaribu kuruka hiyo. Usijaribu, haina haja utaje, lakini tuambie reason mbona and why did you end your thing.
sasa unajua nikiweka hivyo mtu atadhani ni relationship. Lakini pia
Iko sawa, iko sawa, haina shida. Wewe tuambie umeuliza ni nani?
but ni moments, the
Mm.
Una miss two moments.
moments, yeah.
Tupe uhondo jamani, sisi tunasikiza, we are all yours.
Na
Ears I mean.
so Purity, unataka nianze kumwaga mtama? Niache nikumwaga
Mwaga tu mtama, ni hapa tu, ni hapa tu.
Mwaga mtama.
Ni hapa tu, the perfect place tu.
Kuna mahali pengine mwaga tu.
Ama kuna vile mmepanga kufanya kusanitize.
Ah, sisi tunakusikiza.
Ah, we mwaga mtama wako.
Lakini wanasema once kuna ile unajua kama as a man kuna ile mtu ukiingianga in a relationship unapata kuna mambo ni mingi yenye mtu unafanya.
So one thing na wanasemanga, if there is peace, automatically love itafanya nini?
Itakuwa.
Itakuwa. So at some point kuna ile una feel like kama mtu anakupea the peace, alafu moments, the memories you create and everything, of which I think ndo inakuwa na ndo inachangianga most unapata mtu anakumiss. Ama pia wajua kuna unapata kama the energy uko nayo, tuseme kama wewe ni msee wa kuongea, ni msee yani ako lively, si yule mtu mwenye amenyamaza.
Outspoken. Ni extrovert.
So na kama ni mtu mwenye ulikuwa na yeye alikuwa na that same energy, ana give back nini in whatever you do, ana support. Of course ikifika kama at some point itafika mkuwe na disagreement, ajua hata kama mtakuwa na same energy and everything, it doesn't mean that there will come something yenyewe haitawa separate because hamko perfect. Unaona? Na inaweza kuwa it is something maybe mlijaribu kusolve, kama haiku work out, unapata mmeenda hapo kufanya nini?
Kuachana.
Kuachana. So that is it. Peace, moments and nini, the support and everything.
Ndio una miss.
Yeah.
Nakuona hutaki kusema mtu wako. Tunampata na I will show you. Nitawaambia guys.
Purity, tuambie.
Nitawaambia.
Tuambie pia wewe.
Mimi to be honest, vibe.
Eh.
Mi naweza sema tu vibe yenye ni hiyo yenye umesema ni hiyo energy. Like the vibe, the connection you had. Like kuna time unafika umezoea mtu, like umezoeana, you can do anything, uko comfortable na yeye. Na pia vile alikuwa anakutreat. Kuna vile mtu mnanikumbusha mengi.
Ongea, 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 ongea. Usikuwe na wasiwasi.
Mnanikumbusha mengi jamani.
Usikuwe.
Mnanikumbusha jamani. Hii mambo inaingia, imeweza kuniguza.
We, Hamisi, ulibeba nini? Ulibeba kitambaa, kuna mtu anaweza anza kutoa machozi hapa.
Unataka kuniguza, nataka kuingia kwa roho. Lakini I think the moments na vibe na vile tu mtu anakutreat tu, yeah. Na by the way, mimi nimeacha tu juzi. So guys, I'm healing. I'm in the process.
Lakini
So msiniulize maswali personal sana. Mni exclude kidogo jamani.
dawa ya kuheal inakuanga nini? Dawa ya kuheal inakuanga nini?
Msiniulize tu maswali, hiyo ndo dawa. Msiniulize tu maswali zinaniingililia.
Hiyo ndo dawa.
Hiyo ndo dawa tu.
Lakini pia kuna hii belief sasa, kama hii ni methali ama inakuanga ni msemo inasema moto ati
Dawa moto ni moto.
Dawa moto ni moto. Hapana, msiapply hiyo kwangu guys.
like
Niko my heart is like this. Karoho kangu ni kadogo.
Hujaweka nini wanaita ni
Sijaweka protector guys. Ina iko too open.
but kuna ile msee anasema aje, tuseme ama the reason as to unapata this thing inaku affect ni ile unapata ile kukua peke yako, loneliness.
Oh. Loneliness. By the way, loneliness inaweza fanya ukuange tu hauwezi heal haraka.
Hiyo.
Na pia inaweza kuwa the reason behind mtu unapata una miss
By the way.
Your ex,
msee.
Eh.
eh.
Lakini pia hata tukisema loneliness na vile tumesema, for instance ukiapply that ni ideology of dawa ya moto ni moto. Tuseme kama sasa for instance tulikuwa tumesema this part of kukuwa na the vibe, mlikuwa mna match energy and everything.
Mm.
So here comes kama saa hii tuseme kama mi na wewe Purity tukutane hata somewhere huko class ama within the university, alafu upate mi pia ni msee mwenye na match your energy and everything, but unajua energy and everything haitakuwa something yenye inakuturn on someone.
Mm. Mm.
Unaona kuna vitu zingine pia unaangalia maybe the outlook, pia kuna ile unaangalia the mental wise of a person, vile the person ana reason.
Mm. Mm.
So unapata like this person ukiangalia enyewe akona some characters, kuna characters zinakaa kama the previous person, but ukiangalia kuna this side yenye haja qualify. Do you think that hii kitu inaweza fika i affect you msee? For instance, kama tukiachana pale, tukidepart, ukikuja kwako unaona, this guy ako na the same energy yenye nataka, but sasa kuna this thing ana miss, alafu at the same time unaona kuna mtu hapo umeacha ako na hiyo kitu.
Lakini unajua Eric, mi na feel kwa relationship dawa moto ni moto ya apply juu. Ngoja kwanza uheal. Utaingia kwa relationship bado utakuwa unafikiria the other person, utakuwa una relate character zake. Mbona usi accept this new person vile yako after umeheal, umesahau the other partner, ukuje ukubali utu vile yako. Mbona uende uanze comparison, una break relation, itaisha tu haraka. Heal kwanza, then decide uko set mindset ndo uingie kwa relationship ingine.
Hiyo kitu ya comparison ndio imefanya zingine zinaisha.
Relationship mingi zinaisha. Ex wako alikuwa ananifanyia hivi, ex wako alikuwa ananibuyia maua.
Unaona?
Tembea msee, tembea. Alikuwa anakufanyia sasa, usiende huko basi akufanyie.
Ukiamua kumove on, wewe move on.
Move on, heal, songa.
Acha kucompare mtu.
Bana.
Ukicompare huyu na huyu unajua characters haziwezi fanana.
Lakini unajua kuna ile unajua ikwangi ati ni Comparison at some point unaweza fika, ajua kuna ile, but feeling ni kitu ingine, ni kitu yenye msee huwezi control. Like unaweza ile una kuiexpress, unaweza control, but deep inside iko. Sa, kama in this scenario tunaongelelea msee mwenyewe alipata hata aia akaheal, akaamua sasa mimi story na yule msee imeisha.
Imeisha.
So nimepata msee mwenye na this person anampea vitu same, but unafika at some point kuna sijui inatokea wapi sijui, lakini hatuwezi ekelea Tusiekelee shetani.
Shetani. Hiyo nayo ni shetani bwana. Hiyo ni shetani.
Tusiekelee shetani.
Kwanza alafu bado umempata shetani ashindwe.
Ama kuna ile unajua unaenda tu, ama at some point unaweza pata hata mlikuwa mmeblokiana na vile social media iko na upuzi at some point.
Nakukumbusha.
Ama unaona kama
Unaona memories. Wala Snapchat.
ushaiona kama TikTok unapata, for instance tuseme Purity ulikuwa na Hamisi. So ukamblock and everything.
Tena unataka kuniweka na Hamisi sana.
So okay, ulikuwa na mimi.
Hamisi unataka tuni
Haya, Purity ulikuwa na mimi, ulikuwa na mimi. Sasa Hamisi ni rafiki yangu but hujui. So si mimi uliniblock and ama ukanini uka create account nyingine ukaanza kufanya vitu zako. Lakini juu umefollow Hamisi, siku moja si kama Purity, yani vile TikTok inakuleteanga at people you may know.
Kame pop up. People you may know.
Sasa inakwambia Eric is a friend of Hamisi. Unapata nimepop tu pale nakuja. Alafu kibahati mbaya unaona maybe the last image nimeweka pale ni wewe ulinipiga hiyo picha. Niko pale tu nimepost.
Unashinda tu nakumbuka, una reminisce. Unakumbuka tu hizo moments tena.
Sasa from there ndo inaanza kukutandika kukutandika.
Flashbacks.
Alafu kuna hii belief unasema aje, hizi memes zenye zimekuwa zikicirculate ati kuna some exes wenye it is just a text, a hello tu. Mtu akisema hello.
Hello.
Sasa watu kama hao tunaweza sema ni watu wenye amekuwa akimiss huyo msee, ni ile amekuwa ameshindwa kuexpress that thing, approach, because sasa what is the reason behind Purity tuliachana kabisa.
Kutane. Ah, by the way iko.
A hello, a hello tu ina
Hiyo iko eh.
Ndio maana unapatanga tu kuna mtu ako na favorite ex.
trigger tu.
Like wameachana lakini akimpigia tu hello, can we meet?
Ni wengi lakini kuna mmoja.
Kuna tu mmoja, can we meet? Hata itake hata 1 second, pap, ashapaa ametoka.
Kabla tutoke kwa hiyo topic, Purity tuambie favorite ex, ushaifanya hivyo?
Mimi niko na favorite ex, sidanganyi, but sasa si anasinanga kitu tunaweza ni ati you call me kama si tuliwekanga tu boundaries. Tumeachana.
Akuletea maua vile umetoka kusema hapa.
Sasa maua si sasa ndio maana nakwambia ukiwa na mtu wako mpya mwenye anafanya, ndio maana ukiingia kwa relationship lazima uangalie pia mwanaume.
Akuletea tu. Lakini wajua ujue this person, the ex, anajua your weakness. Uko sure akikuja tu na ile weakness yako tu akibeba
Eh, eh. Anajua.
Lakini ukuanga mbaya, ukuanga mbaya.
chocolate nini.
Ukuanga mbaya sana.
Mm.
Hiyo inakuanga tu temptation nyingine. Imagine amekutext kuja come over. Wewe unajua tu mtu nani nimpendanga genuinely na baada tu kuachananga, labda mko achananga kwa ubaya. Mnaongea but si ile ati mnaongea sana juu mko in a relationship. Lakini bado kuna kale ka feeling bado. Akikutext bado unasikia tu roho inapiga man. Uko zile za
Jisikia urudi mbio.
Unaanza kutetemeka.
damu inachemka. Sema hii naye siwezi overcome, acha tu niende. Vitu happen.
Lakini hiyo ni that ni all of it.
Haujai happen, haijai kufanyikia.
Ni nini?
Eric, mambo ya Eric ni mingi guys. Hebu tuambieni kwa comment section swali tunauliza Eric next.
Kuna vita itatokea hapa.
Guys, comment hapo tuambie the next topic we'll be talking about in our next show kwanza.
Wewe sema
Mambo ya Eric ni complicated. Huyu kwanza mambo yake ni ngumu.
aje niko kitu niko sure miss after this comment section utakuwa tu unapata msichana confess hiyo Purity.
Hapana, mambo yangu naye ni ngumu, msitake jua.
Hizo comments tunazingojea, lazima tutajua tu.
Hizo
Msitake jua.
Zitajileta tu zenyewe.
kwanza.
Mshare video zetu, mlike, msubscribe on YouTube. Huko TikTok pia tuko active, Facebook, IG. Pia IG si ndio?
Alafu kuna fani hapa Purity anasema ati smile yako kwanza hiyo mwanya inamfanya blush.
At Asante my love. Thank you. Huko unakuja tuna maua. Get past maua na kukua masculine na kunipenda.
Eh, anapata mtu.
Sasa niko single, I'm very single.
Na tuko na Hamisi hapa anaweza act kama pastor.
Eh, mimi
Mambo ya Hamisi ni complete. Hamisi hawezi kuwa pastor.
mbona siwezi kuwa pasta?
Sasa ana nini anashikanisha tu ndoa.
Eh, mi ni kushikanisha tu, ni kusema
Hamisi hapana. Hiyo nayo itaisha siku mbili. Hamisi hawezi kuwa pastor. Hamisi mambo yake ni kwamba ana miss familia pekee aje.
Alafu
sijasema sijasema familia, ngojea kwa comment utasikia.
Tutamuona.
Hamisi kuna this part yenyewe maybe tukimalizia malizia.
Mm.
Hamisi kuna hii part unapata the way vile mtu anaacha msee inaweza trigger vile huyu mtu atakuwa na for instance tuseme kama mtu Mtu umekuwa tu vizuri vile tulikuwa tumesema from the first moment, mmekuwa tu mkiwa na msee vizuri. Then ifike kama leo asubuhi, unajua mimi naweza kuwa tuko na wewe, but at some point nikuje tu nikuambie, na vile tumesema mtu akuachangi the same same day yenye anasema aje ati tunaachana. So ni kitu yenye msee amekuwa akifikiria, but wewe sijakuwa nikionyesha something yenye ati ni kama nitakuacha. But hiyo asubuhi nimeamka, nafanya nini? Nakwambia sasa mimi mahali imefikia, sioni mambo ikifanya nini, ikienda. So do you think that the way vile huyu msee anaambia hii kitu inaweza kuwa inasumbua huyu, kama tuseme kama for instance kama naona boy side inaweza kuwa inasumbua huyu dem aseme mbona huyu jamaa amekuwa akiniacha hivi, kama ni the energy nimekuwa nikimpea and everything, nini inaweza fanya and which is the best way yenye mtu kama umechoka na mtu, which is the best way kama of which ni kama kusolve issues, ni way gani iko vizuri ya mtu anaweza sema ndo aache mtu nayo, like isikuwe tu unaachanisha tu mtu hivyo, the best way ya kuacha mtu ni gani?
But I think niko
So tuanze na that part yenye the last vile unaacha msee, inaweza kuwa ni kitu hiyo kitu pia inaweza kuwa inachangia mtu kukumiss, like anakumbuka lakini mbona umenifanyia hivi? So hiyo kitu inafika tu ikimuuma, mbona tu ukaniambia hivi, mbona tu ukaniambia hivi.
Aya, inaweza fanya mtu
Lakini unajua mimi na feelingi mkiachananga in a good way, like bado mnashinda mnaongea, si feelingi kama ile missment itakuwa strong kama kuachana in a bad way. Ama niko traumatized. Mkiachana na bad way, msichana anabakingi ako na maswali, mbona bado atashinda anakufikiria.
Lakini
Utakuwa tu kwa akili yake kila saa.
maybe Hamisi atuambie on my point of which nitarudi kwako pia, kuachana na good way pia inaweza changia, lakini acha Hamisi ni kama ako na kitu ya kusema.
aya, hapo kwa kuachana, kusema good way ama bad way. Ukiwacha mtu kwa bad nini way, anaweza kuwa maswali ni mengi anajiuliza. Kwa mbona huyu aliamka tu hivi akakuja akaniambia mimi na wewe leo ni mwisho.
Kuisha.
Unaona? Sasa anaanza kujiuliza, kwani ni anaanza kujiuliza maswali mengi yanakuja kwa akili, ni kitu gani nimefanya? Kwa sababu akiangalia kile kitu chenye umemwambia umemwacha kwa sababu ya hicho kitu, anaona hii kitu hai make sense.
Saa ingine hai make sense.
Anajaribu kurudi kule nyuma. Unajua kuna point anafikia, anasema anaanza kukumbuka yale makosa pia, unaona? Anaona huyu maybe aliona text fulani kwa simu, unaona? Hii labda ilimfanya, ilikuwa sababu moja wapo.
Ama ni red flag gani yeye ameona mpaka ikabidi aniache.
Unaona? Maybe huyu ameniona nina hang sana out na maboys wengi ama na magirls wengi, unaona? Kwa hivyo ameanza kuona hii situation, huyu ni kama sasa ameanza kuenda kando na mimi, unaona? Kwa hivyo inafika point unaanza zile memories zinakuja, unafikiria mambo mengi mpaka pale sasa stress zinaanza kukuja, unaona? Stress inakuja, depression inakuja. Usipojiangalia vizuri depression inakuja na inakumaliza, unaona? Kwa hivyo ukiachana na mtu, kama mtu amekwambia mimi na wewe, unajua inakuwa ngumu kukubali kusema mtu amekwambia leo eti mimi na wewe ni kwisha, kukubali pale pale itachukua muda mrefu, especially kama mtu mlikuwa mmependana sana, unaona? Inakuwa mbaya, lakini inabidi tu ukubali tu yale matokeo na ujaribu
Kukusanya vipande vya roho.
kukusanya virago vyako.
Purity, ulikuwa umesema kitu.
Mimi na feeling mkiachana na bado mtakuwa na memories zako. Imagine Eric, tumekuja tumeagree tuachane. Meaning mlikuwa bado nyi wote mko tu na hiyo thought. Juu huwezi kubali once mtu umependa unamwambia sawa basi nimekubali tuachane. Mlikuwa na the same thought. Meaning mtasauana haraka.
Lakini unajua nowadays kuna ile point, ngoja.
Mtafika tu mtasauiana haraka. Unajua kitu ya kwanza, wewe tulia kwanza niongee.
Nowadays kuna ile point yenye unasema kama msee amekwambia tuachane, unasema tu okay. Juu msee anasema sasa mbona like inaanza kumconvince kama asha make mind, sawa, acha na mimi basi okay.
Hiyo.
Na hiyo meaning huko unampenda.
Kiburi sasa.
Wewe mbona umeweka kiburi? Huko unajua mkipendana mnashushanga kiburi. Unashusha kiburi.
Ajo, kuna ile at some point kuna, wajua mtu anaweza kuambia okay akiwa in this two perspective akisema aje acha tu nimwambie okay, like kama yeye atakuwa triggered niulize like usemi kitu, mbona tu unasema okay?
Nione
So na kila mtu anaweza kuwa ignorant, anasema acha tu yeye atangoja kusema hiyo. Acha hiyo tu, hiyo mchezo tu ikianza tu hapo katikati unapata ndio hivyo. Na kama kuna this point ulikuwa umesema that kama mmeachana na mtu in a good way na bado muendelee kuongea, ati hamtamisiana. Do you think that hii kitu itakuja ilete ichangie kama ni upate kama sasa the favorite ex umesema, na mkiongea na mtu na this person hata kama amekuacha maybe ni kitu yenye kwake ni a petty issue yenye imefanya nini, anasema now that kuna place ingine nilikuwa nimemark lakini haijaendana vizuri, but huyu msee bado ni kama nikitrigger tu hivi Atarudi.
Uko na favorite ex sasa ama?
Do you think that huyu msee anaweza kuja tena aanze kukutumia?
Eric, Eric, unajua mkiachana na ex wako in a bad way, alafu two of a sudden akutext, inaweza trigger hizo emotion tena zirudi.
Lakini sasa wewe mwenyewe utakuwa unajiuliza mbona huyu msee akanitext tena na vile aliniambia.
Eh, si utataka kuenda na bado mkienda utakuwa too tempted na mtafanya cha mtafanya.
So hiyo vile Purity anajaribu kumaanisha kama msee alimwacha in a toxic way, anaweza kumbuka sasa ni kama ana miss the toxic part.
Ni kama hiyo ndo hiyo toxic.
I think no, I mean, I think I'm traumatized, guys. I think I'm in trauma.
Hiyo toxic part.
I'm healing. I'm still healing. I'm in noma.
So Purity, tukinini, maybe mnaweza tuambia one thing to advise watu wenye tuna miss watu.
Tuki wind up. Eh, mimi naye sina advice juu siko in a relationship sahi, guys.
Lakini sasa kama hayuko, kama ameacha, wewe ndio unafaa ukuwe na experience unatuambia.
Maybe niwaambie juu na toxicity.
Wacha.
Guys, toxicity is addictive. Kama umezoea being in a toxic relationship itakuwa ngumu ku move into soft love.
So una miss tu ukiingia mtu kwa nyumba ngumi, unalimwa ngumi.
Utakaa tu unangoja tu unangoja mtu anakuambia utakula ama ukuli. Like hiyo soft love inakuwa ngumu ku accept, lakini in your 19 ndo unapatanga the toxic guy. Just leave him, move on with life.
In your 19
19. Yeah.
Mti.
ndio unapata nini?
In your early relationship ndo unapatanga the toxic boyfriend.
Sasa tuseme ndio unajaribu kumaanisha the first toxic, hasa sijaipata.
Ama hujaipata mtu ako toxic? Unafaa upate. Iku character development vibaya.
Kwanza
Ufai kujengea
Mbona unaongea
before tumalize,
character.
ukiwa na hasira?
acha kwanza atuambie aje. Ni kama Purity ananitakia anitakii mazuri.
Ni kama sasa ni
Si hivyo, lakini you need to onja that side of love.
Anaweza. So like sasa tuambie, for instance tunaweza sema tuseme aje, ngoja.
Issue haiishi. Guys, issue haiishi.
Aishi juu wewe ndio unaleta Purity ndio analeta tatanishi.
eh.
Tuseme hiyo that part unasema aje?
Siwezi kubaliana na nyinyi, mimi niko na opinion zangu.
Tuseme mtu hiyo side ya unajua tunaweza sema samani kuwa toxic, number one, huyu mtu anakuzidi maybe in terms of nguvu, alafu age pia, alafu ni msee mwenye in terms of toxic anaweza kuwa anakupiga ama kuna ile anafanya voice yako haitoki, so you can't express yourself out there.
Age ama nguvu. Ama exactly.
Demu anaweza kuwa aje toxic? Juu ameniambia nionje nini?
Dem anaweza kuwa toxic in a way that haiwezi hata kubali ushike simu yake, meaning akona kitu anaficha ama anakuongelesha vibaya, anatumia weakness yako. Unaona? Atakuwa anatumia weakness yako, tuseme kwenu hamna pesa, kitu kama hiyo, anakuwa ako vizuri. Atakuwa anakuambia, wewe unaniambia nini na huna pesa, you know. Vitu kama hizo zinachangia into toxicity.
Lakini sasa mademu pia ndo mnasema mbona upende mtu mwenye hana pesa.
Love is blind, Eric. Eric, love is blind.
Next hapo kwa I miss you, Purity atatuambia vile hii blindness
Love is blind.
Kwani nini
ilimkaba mpaka saa hii ana
I was
ilifanya mpaka
miss mtu.
blinded, my dears.
naikumbuka hiyo blind?
I was so blinded, but anyway.
Next unatuambia next guys, Purity atakuwa anatuelezea vile the statement ya love is blind ilimfanya akafall into toxicity yenye saa hii anaimiss.
Is blind. Sahi anaona. Sahi
Hey guys, bye. See you next time. Msisahau kusubscribe, like and share huko social media handles tvc247.kenya. Na yeah, tuna appreciate all the support, kama ni kulike, kushare, all that. We appreciate guys for watching and yeah, thank you so much.
Yes, I miss.
Mwisho kabisa hapa tukimalizia ni kwamba kama unaingia kwenye mapenzi unakupatia ushauri kwamba umeingia kwenye mapenzi na umeamua kumove on. We kama umeamua kumove on, move on, lakini usi move on haraka kwa sababu unaweza move on na ukazidi ukaumizwa zaidi. Kwa hivyo mwenye utakuwa na move on naye muangalie vizuri, unajua wengi character zao.
Pia muangalie vizuri.
Wengine huwa wanaficha white. Alafu hiyo white, alafu baadaye inakuja inatokea huko mbele.
Inakuwa black.
Kwa hivyo
Ina turn color, inakuwa inakupeleka kwa giza hata
kwa hivyo ndio.
Inakuwa litmus paper.
Kwa hivyo usiseme wahenga usiwafuate sana, wakasikia tu dawa ya moto ni moto itakuunguza.
Wanasema mwenda tesi na omo.
Utashangaa. Na marejeo ni jamani.
Marejeo mangamani.
Methali Purity, methali.
Unajua ukirelate hizi methali unajiumiza zaidi. Ah, Eric atufungie show bana. Tutaongea hadi kesho.
Guys, once again imekuwa na amazing show na ni kuomba tu each and every Tuesday tutakuwa tuned in. Kwanza vile Purity hapa ametuintroduce a nice topic and tutakuwa tuna discuss. Actually yeye ndo atakuwa anafungua roho kabisa.
Yaani leo nifanye tu kidogo.
Au unataka kuniinvestigate? Unataka kuniinvestigate sana?
Atuelezee vile mambo iko. Once again, this is TVC 247 I Miss You Show. Usisahau kutufuatilia pale katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram, Twitter at tvc247.kenya.
Instagram.
Kwa heri ya kuonana na washukuru kwa leo.
Bye, guys.
Mi kama mimi kitu nawachia ni ile maybe niwachie ile wimbo ya Aslay. Mapenzi yana wenyewe. Ni na enjoy. Title ni na enjoy. Guys, mwende mtafute hiyo song msikize. Bye bye. See you next time.
Bye.